Karibu mwanamichezo kusikiliza uchambuzi wa George AMBANGILE, mchambuzi wa soka Tanzania, akifanya uchambuzi baada ya mchezo wa Tanzania Prison na Simba kutamatika, huku Simba akipoteza mchezo huo kwa magoli 2-1, magoli ya Samson Mbangula. George AMBANGILE baada ya mchezo amechambua mchezo huo, anasema Koplo Samson Mbangula amefunga magoli mawili. Nafikiri kocha mzuri anayefanya homework kujua nguvu ya mpinzani na mapungufu yake. Ahmed Ally, kocha wa Tanzania Prison, alichofanya leo ndicho alitakiwa kufanya katika michezo mingine pia. Dhidi ya Simba hutakiwi kuwa na abiria uwanjani, lazima uwe na watu wapambanaji wanaopambania mipira, wanakimbia zaidi. Lakini ukitembea, ukisinzia, ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira, basi kipo ambacho utakipata kibaya. Kwenda mbele, jitahidi uwe na watu wenye kasi zaidi. Simba wakishambulia mara nyingi fullbacks wao Shomari Kapombe na Mohamed Hussein huwa wanasogea juu zaidi, huwa wana imani na mabeki wao wakati kukabiliana na counter attacks. Leo hii tumemuona Israel Mwenda alichokifanya. Kwa hiyo ukiwa mfanisi utapata chochote kitu. Kiufupi, zuia vizuri kwenye mita zako 30 za mwisho, halafu shambulia vizuri kwenye transition. Nafikiri leo Simba badala ya kusema wapi walikosea, cha kwanza ni kuwapongeza Tanzania Prisons jinsi walivyofanya kazi uwanjani. Yes, kuna nyakati walikuwa slow sana wachezaji wao kufanya maamuzi sahihi, kama kufanya runs mbele ili kumpa option mwenye mali, kupiga pasi haraka, badala yake mchezaji anakaa na mpira muda mrefu. Sehemu yenye kuhitaji utulivu, baadhi yao walikuwa na maamuzi haraka, kama sehemu ya pasi mtu anauma meno kushuti. Nafikiri goli la kwanza hesabu za Aishi Manula zilimpoteza, ila touch yake ya mwisho ya Mbangula ilikuwa ni ndefu sana, pengine Manula angeweza kusweep. Yona amenivutia huyu kipa leo, sehemu ya kudaka cross anafanya hivyo, sehemu ya kupunch anafanya hivyo, yupo active, anahusika na mchezo hasa sweeping nyuma ya walinzi wake. Nafikiri sehemu ambayo kocha wa Tanzania Prison atakuwa anashukuru ameshinda licha ya maamuzi yake ni kumtoa Samson Mbangula. Baada ya pale mipira ilikuwa haikai mbele na ni mtu alikuwa anafikirisha sana walinzi wa Simba. Mipira iliyokufa Ngoma huwa anakuwa active sana na anaijulia mno. Mbangula a central forward performance, kucheza mbele peke yako sio rahisi aise, na ukafunga magoli mawili kwenye mchezo ambao unaifanya timu kupata matokeo ugenini mbele ya Simba Sports Club ambao inahakikisha ya kwamba inataka kupunguza gepu dhidi ya Young Africans, dhidi ya Azam Football Club kwenye zile timu zinazowania kutoa taji kwa mara nyingine tena. Ni mchezo mwingine wa Simba anapoteza kwenye ardhi ya nyumbani. Kumbuka huu ni mchezo Simba alikuwa mwenyeji wa mchezo, amepoteza kwa goli 2-1 mbele ya Tanzania Prison. Bao pekee la Simba la kufutia machozi limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma, lakini sivyo bahati, Tanzania Prison amepata kadi nyekundu, lakini Simba ameshindwa kufurukuta. Simba wameshindwa kupata alama tatu muhimu katika uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro. Uwanja umekuwa mchungu kwa Simba, uwanja haujawa na bahati nzuri kwa sababu ni mechi ya kwanza wanacheza ligi kuu kwenye uwanja wa CCM Jamhuri, lakini isivyo bahati mechi ya kwanza amepoteza chini ya kocha.